Dear brothers and sisters in Christ and GCN viewers, in our Christian life, the present is always more important than the past.
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo na watazamaji wa GCN, katika maisha yetu ya Ukristo, hali iliyoko ya sasa ni ya muhimu kuliko ya kitambo.
Even though you did well in the past, if you are not doing so now,
Hata kama ulifanya vizuri kitambo, kama ufanyi vizuri saa hii, unaweza poteza
you may even lose the rewards that you had piled up in the past.
thawabu ambazo umejaza hapo kitambo.
It will also affect your salvation.
Itaathiri hata wokovu wako.
The church in Thyatira was like this.
Kanisa la Thyatira ilikuwa hivyo.
Surely they were praised for their deeds of late, which were greater than the but they tolerated a woman Jezebel who called herself a prophetess, and they committed great sins in the sight of God by participating in her sinful acts.
Kanisa la Thyatira ilikuwa imesifiwa kwa sababu ya matendo yao ya sasa ambayo ilikuwa makubwa kuliko ya kitambo, lakini sasa walifikia mahali wanabembelezana na mwanamke Yezebeli ambaye alikuwa anajiita nabii, na wakafanya dhambi kubwa mbele za Mungu kwa kuhusika katika dhambi zake.
Although the Lord gave time to repent, she didn't repent.
Na hata Bwana aliwapa muda wa kutubu, hakutubu.
And the Lord gives a word of fearful warning, saying, unless you repent of her deeds, I will throw them into great tribulation, kill her children with pestilence.
Bwana anapeana neno la kuogopesha na la onyo la kutisha kwa kusema, kama msipotubu matendo yake nitawafanya hao wanaozini naye kupata mateso makali, nami nitaua watoto wake kwa tauni.
Then he says, all the churches will know that I am he who searches the minds and hearts, and I will give to each one of you according to your deeds.
Alafu anasema kwamba nao makanisa yote yatajua kwamba mimi ndiye nichunguzaye mioyo na nia, na kwamba nitamlipa kila mmoja wenyu kwa kadri ya matendo yake.
It is the proclamation of God's strict truth.
Na maneno hayo ni tangazo la haki kali ya Mungu.
Like this, God is God of justice, who repays according to the deeds and justice.
Hivyo tunafaa kujua kwamba Mungu ni Mungu wa haki ambaye analipisha kulingana na matendo ya haki.
But at the same time, He is also the God of love, who patiently endures all time.
Lakini wakati ule ule pia Mungu ni Mungu wa upendo ambaye kwa subira anavumilia kwa muda mrefu.
2 Peter 3 verses 8 and 9 says, but do not let this one fact escape your notice, beloved, that with the Lord one day is like 1,000 years, and 1,000 years like one day.
Petro wa pili 3 mstari wa 8 na 9 inasema kwamba lakini wapenzi wangu, msisahau kitu kimoja, mbele ya Bwana hakuna tofauti kati ya siku moja na miaka 1000, maana miaka 1000 ni kama siku moja na siku moja ni kama miaka 1000.
The Lord is not slow about his promise, as some count slowness, but is patient towards you, not wishing for any to perish, but for all to come to repentance.
Bwana akawii kutimiza yale aliyoahidi kama watu wengine wanavyofikiri kuwa atakawia. Yeye anasubira kwa ajili yenu, maana apendi hata mmoja wenu apotee, bali huwavuta wote wapate kutubu.
God endures 1,000 years like one day, and he wishes for all to come to repentance and salvation.
Bwana Mungu huvumilia siku 1000 kama siku moja, na natumainia kwamba wote watafikia kutubu na kufikia wokovu.
Such a Lord is speaking words of encouragement to the church in Thyatira that will not repent.
Bwana wetu kama huyo ndiye anatoa neno la himizo kwa washirika wa kanisa la Thyatira ambao hawatatubu.
In verse 24, the Lord says, and I say to you, the rest who are in Thyatira, who do not hold this teaching, who have not known the deep things of Satan, as they call them, I place no other burden on you.
Mstari wa 24, Bwana anasema kwamba basi nawaambia nyinyi wengine mlioko Thyatira, ninyi ambao hamyafuati mafundisho ya Yezebeli, wala hamkujifunza hayo yanayoitwa mambo ya ndani sana ya Shetani, sitaweka mzigo mwingine wote juu yenu.
Here, the rest who do not hold this teaching refers to the new believers who do not live by the word of God yet.
Hapa wengine ambao hamshikilii mafundisho yake inaashiria waumini wapya ambao hawaishi kwa neno la Mungu bado.
They diligently listen to the word of God, yet still they don't have faith strong enough to keep the word.
Wanasikiza neno la Mungu kwa bidii, lakini bado hawana imani ya kutosha ya kutunza lile neno.
Although the Lord enlightens them through the word of God, so that they can realize and understand, because they do not have strong enough faith yet, they don't receive it.
Hata kama Bwana Mungu anawaelimisha kupitia kwa neno la Mungu ili kwamba watambue na kuelewa, juu hawana imani ya kutosha, juu ni wageni, bado hawezi kupokea lile neno vizuri.
Now, the Lord says that they have not known the deep things of Satan.
Na hata Bwana Mungu
Here, the deep things of Satan refers to the deep realm of spirit.
akisema kwamba kuna mambo ya ndani sana ya shetani, hapa mambo ndani ya shetani ni ule mtu amejifunza mambo ya ulimwengu wa kina, mambo ya shetani.
All countries have laws and regulations. So long as they keep them, they are fine. But if they do not know them, they may break them, and they will be punished for that.
Mataifa mengi yako na sheria na kanuni, na ukitunza uko sawa.
The same applies to the spiritual realm. If you do not know the law of God, you may fall into Satan's temptation and break the law of God.
Na pia vile vile katika ulimwengu wa kiroho kuna sheria.
As for the price, you will be punished.
Usipojua sheria ya Mungu unaweza ingia katika majaribio ya shetani na uvunje sheria ya Mungu.
However, even though you commit sin, depending on what level of faith you are in, the punishment will be different.
Ukifanya makosa kuna gharama utalipa kwa kuadhibiwa.
For example, when both a beginner in faith and a man in the third level of faith break the Lord's day, the gravity of their sin is different.
Na hata kama ukatenda dhambi kutegemea imani gani uko ndani, adhabu itakuwa tofauti.
When a man of faith judges others and gossips, it's completely different from that of a new believer who does not know the truth yet.
Kwa mfano, wakati mtu mpya katika imani na mtu wa imani ya tatu wanavunja siku ya Bwana, uzito wa dhambi zao ni tofauti.
A man of faith surely knows that it is a great sin to judge and gossip about others.
Wakati mtu wa imani anahukumu wengine na kuwasengenya, ni tofauti na mpya kanisani mgeni ambaye bado hajajua kweli.
In such a situation, it is he himself who becomes a judge.
Mtu wa imani ambaye anajua ni dhambi kuhukumu na kusengenya, lakini bado anafanya vile, basi kwake ni dhambi kubwa.
But he still commits such a sin, and he will be all the more harshly accused by Satan.
Na akifanya hivyo, basi yeye atashtakiwa kwa ukali zaidi na shetani.
Likewise, the spiritual realm has various depths, and depending on the depths, the work of Satan also varies.
Vile vile katika ulimwengu wa kiroho kuna vina tofauti, na kutegemea na kina, kazi ya shetani pia zinatofautiana.
But new believers do not know about such a deep realm of spirit.
Lakini waumini wapya ambao hawajui bado mambo ya kindani ya kina ya kiroho, hao ni tofauti.
That's why the Lord says that they do not know the deep things of Satan.
Ndio maana Bwana anasema kwamba kwa wale ambao hawajui mambo ya kina ya shetani.
Dear brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada zangu, kila mtu ako na kiwango cha imani tofauti, na unaweza shauri wengine vizuri kama uko kwa kiwango ambacho wako kwa kiwango ambacho umeshapita ndani.
Different measures of faith. You can give counsel to others who are at the levels that you have already experienced and bypassed. But you cannot do so with the levels that you haven't experienced and passed yet.
Lakini huwezi shauri wengine kama wewe mwenyewe hujapita kiwango kile cha imani ambacho wako ndani kwao.
You may give someone advice with some knowledge, but it cannot be complete.
Unaweza shauri mtu juu uko na maarifa, lakini haiwezi kuwa ushauri mkamilifu. Itakuwa ni ushauri wa kiroho
It will not be proper spiritual counseling.
usio sawa.
Fleshly speaking, a person who is fluent in speaking English can teach and evaluate others at a lower level of competency than English.
Na kuongea kwa kimwili, mtu ambaye ana ufasaha katika kuzungumza Kiingereza anaweza fundisha wengine na kuwatathmini walio hawana ujuzi sana kwa Kiingereza.
They can measure the competency level of others.
Anaweza kupima kiwango chao cha ujuzi, na pia anaweza waambia hapa kuna shida katika matamshi yako na hapo unaweza rekebisha hivi.
They can point to what their problem is and how it can be corrected. However, if someone who is poor at English tries to teach or evaluate others who are better than him with his theoretical knowledge, it's not right.
Hata hivyo, kama mtu hajui Kiingereza vizuri na ajaribu kufundisha ama kutathmini wengine ambao wanamshinda katika lugha ya Kiingereza, basi anatumia maarifa ya kinadharia na hiyo si sawa.
Of course, in some sport games like golf, there is a chance that a coach may instruct a player even though the coach is not better than the actual player.
Bila shaka katika michezo fulani kama gofu, kuna uwezekano kwamba coach ambaye anawaelekeza wale wachezaji wanaweza kuwa bora kumuliko.
It's common sense, even in the fleshly world, that a skillful person teaches others who are not as skillful yet.
Kwa hali ya kawaida, katika ulimwengu wa kawaida, hata mtu ambaye ako na maarifa, huyo anaweza fundisha yule ambaye ana maarifa.
It is even more so in the spiritual world.
Na hata katika ulimwengu wa kiroho basi ni zaidi pia inatumika hivyo hiyo sheria.
Just as written in Matthew 10:24, it reads, "A disciple is not above his teacher, nor a slave above his master."
Mathayo 10:24 inasema kwamba mwanafunzi ampiti mwalimu wake, wala mtumwa ampiti bwana wake.
It is a fact that only a more spiritually advanced person can teach others.
Ni halisi kwamba jinsi ambavyo unakuwa na kukomaa kiimani ndio unaweza kufundisha wengine.
In the spiritual realm, you must experience a level to know what it really is.
Katika ulimwengu wa kiroho lazima upitie kiwango fulani cha imani ama kiroho ili kwamba ujue inakuanga aje.
Knowing about the taste of a fruit by hearing about it and knowing about it by actually eating it makes a big difference.
Kujua kuhusu ladha ya tunda fulani kwa kusikia na kujua ladha yake kwa kuikula ni tofauti.
Likewise, even if you may have knowledge about the deep spiritual realm and the higher levels of faith, we cannot say that you actually know it.
Vile vile hata kama unaweza kuwa na maarifa kuhusu mambo ya ndani ya ulimwengu wa kiroho na unajua pia kuhusu imani za juu zaidi, hatuwezi sema kwamba kwa kweli kweli unaijua.
If you are confused about the things at the level you have reached, and if you try to teach others what you know as mere knowledge, then you will become arrogant.
Kama unachanganyikiwa kuhusu vitu katika imani ambayo umeshafika, basi ukijaribu kufundisha wengine juu uko na maarifa, basi utakuwa na kiburi na mamlaka kwa neno lile ambalo unawafundisha haitakuweko.
The authority of the word will surely not follow. But being in a position to be taught, even if it's a word coming from a little child, as long as it's the word of God and the truth, you must receive it with amen and praise.
Lakini ukiwa kwa nafasi ya kufundishwa, hata kama ni neno ambalo linatoka kwa mtoto mdogo, bora ni neno la Mungu na neno la kweli, lazima ulipokee kwa amina na ulitie katika matendo.
The members of the church in Thyatira, however, were at the lower level of faith.
Washirika wa kanisa la Thyatira walikuwa kwa imani ya chini, hawakujua mambo ya ndani ya shetani, na pia macho ya kiroho yako yamefunguliwa.
They didn't know the deep things of Satan, and their spiritual eyes were not open yet. They heard the word, but they couldn't digest it,
Walisikia neno lakini hawangeweza kuimeng'enya ile neno vizuri.
and they didn't have strength to practice.
Hawakuwa na nguvu ya kutia neno la Mungu katika matendo. Ndio maana bado walipenda dunia, na hata kama walikiri kwamba walikuwa wanampenda Mungu.
That's why they still loved the world, even though they professed that they loved God. They didn't lay aside their old self, but still compromised with the darkness.
Hawakutupilia mbali utu wao wa kale, lakini bado waliingiana na kazi za giza.
When we compare it to the stages of man's physical growth, they were like the baby who still is fed milk or the porridge.
Wakati tunalinganisha hiyo na hatua za ukuaji wa mtu kikawaida mwili, basi inakuwa ni kama mtoto mdogo ambaye analishwa maziwa ama uji peke yake.
That's why the Lord says, I place no other burden on you.
Ndio maana Bwana anasema kwenyu sitaweka mzigo mwingine wowote juu yenu.
It would be a nonsense to ask someone who is at a lower level of faith to do something that only a man at a much higher level of faith is able to do.
Haitakuwa na maana kuuliza mtu ambaye ako na kiwango cha imani kidogo afanye kitu ambacho ni mtu tu wa imani ya juu anaweza kufanya. Ndio maana Bwana anasema kwa kanisa la Thyatira kwamba lakini shikeni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja.
That's why the Lord says to the church in Thyatira, nevertheless, what you have, hold fast until I come. The Lord doesn't ask them to reach a deeper spiritual level, such as being sanctified and receiving power.
Bwana hawaambii kwamba wafikie kujua mambo ya kindani ya kiroho kama vile kutakasika ama kutafuta kupokea nguvu za Mungu.
He tells them to hold fast on to what they have now, the current level of faith, so that they can reach salvation.
Anawaambia tu mshikilie kile ambacho mko nacho kwa sasa, ili kwamba wanaposhikilia ile watafikia wokovu.
Therefore, 1 Corinthians chapter 3, verses 1 and 2 says to those who have faith of a child,
Ndio maana Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa kwanza na wa pili Biblia inasema kwamba kwa wale ambao ni watoto, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
and I, brethren, could not speak to you as to spiritual men, but as to men of flesh, as to infants in Christ.
Kama watu wa mwili, watu ambao ni watoto katika Kristo.
So he calls them as men in the first or second level of faith.
Anawaita hawa watu, hawa ni wale wako kwa kiwango cha kwanza ama cha pili cha imani.
I gave you milk to drink, not solid food.
Anawaambia, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula.
Wait a minute. I was surprised.
Nilishangaa kuna msichana mmoja aliponywa ugonjwa wa kupoteza hamu ya chakula, lakini sasa nikamwombea akaponywa, na alikuwa anataka kula nyama na mamake akamletea hiyo nyama.
A girl who was just healed of anorexia wanted to eat sweet and sour pork, and her mother brought it for her. It was, by the grace of God, she didn't have any problem. Otherwise, she would have been in a big trouble.
Ni kwa neema ya Mungu hakuwa na shida, kwa sababu akikula nyama na aje kula chakula kwa muda mrefu ingekuwa shida.
She didn't eat it for months. So it was dangerous to feed her normal solid food.
Kwa miezi kadhaa hakuwa amekula chakula, ilikuwa ni hatari sana ukampatia chakula ya kawaida akule.
Her stomach was not ready. She should have trained her stomach until it fully restored.
Inafaa kuwa tumbo yake lazima ikuwe tayari kukula ile chakula, na angefaa ajaribu tumbo yake kuipimanisha mpaka ifikie kupokea chakula kigumu.
A lady suffered from ovarian cancer or colon cancer, I guess. But after receiving my prayer, she was healed.
Na kuna mwingine pia alipata saratani ya ovary ama saratani ya koloni, na nadhani kwamba baada ya kupokea maombi yangu aliponywa.
She weighed, 20-something kilograms, and she was sick. And she was lying on a bed because she couldn't move at all because of the great pain.
Alikuwa na kilo 20 wakati alikuwa mgonjwa, na alikuwa analala kitandani, angeweza kutembea juu alikuwa na uchungu mwingi.
But she received my prayer, transcending
Lakini akapokea maombi yangu yanayopita kimo cha wakati na mahali.
space and time. But then
Na huyu
she wanted to eat food because she wasn't being able to eat normal food for a year.
ndio hiyo bado alikuwa anataka kula chakula, lakini hakuwa amekula chakula cha kawaida kwa mwaka moja.
So she looked for food, but nobody controlled her.
Na alipoitisha chakula hakuna mtu alimkataza.
So, she ate just normal food a lot.
Alikula chakula ya kawaida.
No, you guys
Nyinyi watu ambao mko hapa mnajua kanisa hili letu vizuri,
all know in this church, her stomach didn't function normally for a year.
na mnajua kwamba maneno kama haya yanatendeka. Tumbo yake haikuwa inafanya kazi vizuri kwa mwaka moja.
Although she was healed, she didn't eat for a year.
Na hata kama aliponywa, alikuwa huyo mtu hakuwa amekula kwa mwaka moja.
So she was in a great pain.
Alikuwa na uchungu mwingi.
Her stomach was not ready to take in any food.
Tumbo yake haikuwa tayari bado kukula chakula ya kawaida.
Since we do fasting so often, we know what to do.
Sisi juu huwa tunafunga mara kwa mara, tunajua kwamba baada ya kufunga unafaa ukule chakula fulani ili kwamba upone kiafya kabla uanze kula chakula ya kawaida.
After fasting for healthy recovery. We know this, right?
Mnaijua vizuri.
So you should teach others too.
Na hivyo kama unajua unafaa ufundishe wengine.
It is dangerous to feed
Ni hatari sana kama hujakula kwa muda mrefu na sasa uchukue tu chakula ya kawaida uanze kukula kabla upone kabisa.
normal food before the stomach is fully recovered. But she's American,
Lakini huyu anatoka Amerika, alikula chakula kingi cha kawaida.
ate a lot of normal food. So even an infant cannot digest normal food.
Hata mtoto mdogo, hebu fikiria, hawezi kumeng'enya chakula ya kawaida.
The stomach of an infant can be upset. In worst case, the infant might die.
Na tumbo ya mtoto mdogo inaweza haribika, na ikiwa hali mbaya zaidi anaweza kufa.
I gave you milk to drink, not solid food, for you were not yet able to receive it.
Biblia inasema, nalionyesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjaweza.
Indeed, even now you are not yet able.
Naam, hata sasa hamkiwezi.
Well, you are able, right?
Lakini nyinyi mko hapa mnaweza, ama sivyo?
You can eat anything.
Basi unaweza kula kila kitu, na hata ni chakula kigumu unaweza kuila vizuri na unaweza kuimeng'enya vizuri.
Although it is solid food, you can eat it and digest it well. No matter how spiritually deep the words are, you can eat them and digest
Haijalishi maneno ambayo yanahubiriwa hapa yako kindani kiroho aje, unaweza kuyakula na kuyameng'enya vizuri.
them. Then, do you think it's okay to hold fast to what you have until the Lord comes back when you hear this word?
Basi unawazia kwamba ni vizuri kushikilia matendo yako ambayo umetenda kwa sasa mpaka siku Yesu Kristo atarudi tena, wakati unasikia neno hili la leo?
You must not misunderstand it.
Haufai kukosa kuelewa vizuri kwamba unafaa ushikilie tu hali yako ya sasa mpaka Yesu akuje.
You can just maintain the current level. If you become lazy and think, fine now, I'll take a rest, it will be like stop rowing a boat that is going upstream in a river.
Ukakuwa mzembe na uanze kufikiria kwamba mimi niko sawa, nafaa kupumzika, itakuwa kama kuacha kuendesha mashua inayopanda sehemu ya juu kwa mto.
Going upstream. The boat will be pushed back downstream because of the current.
Mashua itasukumwa chini kwa mteremko kwa sababu ya mkondo wa maji.
Moreover, a day during these days is completely different from a day of 5 or 10 years.
Zaidi ya hiyo, siku moja, siku za kitambo miaka 5 ama 10 imepita, ni tofauti na siku moja ya sasa.
Every day is surely important in Christ.
Siku hizi siku moja ni muhimu sana katika Kristo.
However, being lazy in your believing life in these days is totally different from being lazy in the past.
Na hivyo basi kuzembea katika maisha yako ya imani siku hizi ni tofauti kama mtu angezembea miaka yenye imepita.
For instance, when you study for an exam, wasting a day without studying when there are a couple of months left until the exam, and wasting a day when there are only a couple of days left is completely different.
Kwa mfano, unaposomea mtihani, ukipoteza siku moja wakati bado imebaki miezi kadhaa ili ufanye mtihani, na kupoteza siku moja wakati ni siku chache tu zimebaki ufanye mtihani, hizo mbili ni tofauti sana.
When the flow of the whole Spirit is as rapid as today, if you have a lazy thought of maintaining the current level in your believing life, you must know that it will result in terrible, dramatic retrogression.
Mtiririko wa roho kamili umeshika kasi siku hizi, na kama unakuwa mzembe ukiwazia kwamba unafaa kushikilia hali yako ya sasa ya imani, basi unafaa ujue kwamba uko katika hali ya kutimua mbio kuelekea nyuma.
Therefore, you must save time all the more and live a fervent believing life so that your deeds of late are greater than.
Na basi unafaa ukomboe muda zaidi na uishi kwa bidii zaidi katika maisha yako ya imani, na matendo yako ya sasa iwe makubwa kuliko ya kitambo.
Now let's take a look at the word of promise that the Lord gives to the church in Thyatira.
Hebu tuangalie neno la ahadi ambalo Bwana alipeana kwa kanisa la Thyatira.
The Lord says in verse 26, "He who overcomes and he who keeps my deeds until the end, to him I will give authority over the nations."
Bwana anasema kwa mstari wa 26 kwamba atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Now, he who overcomes refers to defeating the untruth, evil, and darkness by keeping and living by the word of God.
Na sasa yeye ashindaye inaashiria ule ambaye anashinda yasiyo ya kweli, anashinda maovu, anashinda giza kwa kutunza na kuishi kwa neno la Mungu. Na mwishowe inamaanisha kushinda adui shetani ambaye ni mtawala wa dunia hii.
It's eventually defeating the enemy devil and Satan, the ruler of the world. It's overcoming evil with good, overcoming sin and temptation of the world with the word of God and doing the righteousness.
Ni ile kushinda maovu kwa wema na kushinda dhambi na majaribio ya dunia hii kutumia neno la Mungu na pia kutenda haki kupitia kwa neno la Mungu.
The life of overcoming is to keep the word of God,
Maisha ya ushindi ni maisha ya kutunza neno la Mungu ambalo ni kweli na kutupilia mbali kila kazi ya giza na kuishi katika nuru.
to cast off the things of darkness, and to live in the light. Now, what are my deeds in he who keeps my deeds until the end?
Na sasa mapenzi yangu kwa hii mstari, wakati anasema anayetenda mapenzi yangu mpaka mwisho, inamaanisha nini?
What Jesus did on this earth was only doing the deeds of goodness and of saving souls.
Yesu kila ambacho alikuwa anafanya hapa duniani ni kutenda matendo ya wema peke yake na kuokoa nafsi.
He only obeyed the word of Father God, and he did only the deeds that glorified God.
Alitii tu neno la Mungu wakati alikuwa hapa duniani na alifanya matendo ambayo alikuwa anamtukuza Mungu peke yake.
Therefore, keeping the Lord's deeds is just as the Lord did by obeying the word of God, pleasing God, giving glory to God, and expanding the kingdom of God by saving souls.
Na basi ile kutunza matendo ya Bwana ni vile vile tu vile Bwana alifanya kwa kutii neno la Mungu na kumpendeza Mungu, kumtukuza Mungu na kupanua ufalme wa Mungu kwa kuokoa nafsi wengi.
Not just in the knowledge,
Si kwa maarifa peke yake, lakini pia inatuhitaji tutie maarifa ambayo tuko nayo katika matendo.
but actually putting knowledge into practice.
Hiyo ndio inamaanisha kutenda mapenzi yake.
That is what it meant by keeping his deeds. The Lord said, to him I will give authority over the nations.
Bwana anasema kwake yeye nitampa mamlaka juu ya mataifa.
So what is the authority over the nations?
Na basi mamlaka juu ya mataifa inamaanisha nini? Ni ile
It is to rule over the enemy devil and Satan, which has the authority to rule the nations of this earth.
kutawala Ibilisi, adui na shetani ambao wako na mamlaka kutawala mataifa yote katika dunia hii.
Dear brothers and sisters, after God created the heavens and the earth, and the first man Adam, God gave Adam the authority to rule the nations.
Ndugu zangu na dada zangu, Bwana Mungu alipoumba mbingu, akaziumba mbingu na dunia na mtu wa kwanza Adam, alimpatia Adam mamlaka juu ya mataifa yote.
That's why man is called the Lord of creation.
Ndio maana mtu ambaye alitoka kwa Adam anaitwa yeye ndiye Bwana wa uumbaji.
But Adam was tempted by Satan to disobey God, and the authority was handed over to the enemy devil and Satan.
Lakini Adam alijaribiwa na shetani na akakosa kutii Mungu, na mamlaka ambayo alikuwa amepewa na Mungu akayapeana kwa adui Ibilisi na shetani.
We can find it in Luke chapter 4, verses 5 to 7.
Na hiyo tunaipata kwa kitabu cha Luka 4 mstari wa 5 na 7.
It says, and he led him up and showed him all the kingdoms of the world in a moment of time.
Inasema, akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
And the devil said to him, I will give you all this domain and its glory, for it has been handed over to me.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Inamaanisha kwamba mtu ambaye alikuwa na mamlaka na nguvu alipeana kwa shetani.
Someone who had authority and power handed it over. And I give it to whomever I wish.
Na huyu shetani anasema, nami umpa yeyote nipendavyo.
So he can give it to whomever he wishes to give it to.
Anaweza peana kwa yote ambaye anataka.
Therefore, if you worship before me, it shall all be yours.
Na basi akamwambia Yesu, ukisujudu mbele yangu yote atakuwa yako.
The devil showed Jesus all the nations and said, I will give you all this domain and its glory.
Ibilisi alionyesha Yesu mataifa yote na akasema, nitakupatia haya yote na utukufu wake.
The devil added that it was all his to be handed over as he desired.
Na Ibilisi pia akaongeza kwamba hayo yote yalikuwa yake na angepeana yeyote ambaye anapenda.
In other words, the authority over the nations was originally someone else's, but it was handed over to the devil.
Kwa maneno mengine, mamlaka juu ya mataifa yalikuwa ya mtu mwingine mwanzoni, lakini sasa ilipeana kwa Ibilisi, na Ibilisi anaweza peana kwa yeyote vile anamwambia Yesu hapa kwamba atampatia.
If the devil wishes, he can give it to Jesus. Therefore, right now, the enemy devil has the authority to rule over the nation.
Pia kwa sasa adui Ibilisi na shetani ako na mamlaka kutawala mataifa yote.
Of course, this authority is allowed only for the time being.
Bila shaka mamlaka hayo yanaruhusiwa tu kwa muda mchache, na ni wakati ambapo wanadamu wanakuza duniani, na iwezi tumika kwa wale ambao wameshamwamini Bwana na wakafanyika watoto wa Mungu.
That is, for the time of human cultivation. It cannot be applied to those of you who believe in the Lord and become the children of God. Those who belong to the world before they believe in the Lord are all under the authority of the devil, and they become the children of the devil in sin.
Kwa wale ambao wako duniani kabla wamkubali Bwana, basi wao wako chini ya utawala wa adui, na wao wako watoto wa Ibilisi, adui na shetani, juu wako katika dhambi.
But Jesus came to this earth. He was crucified on the cross, and he shed all his blood.
Lakini Yesu alipokuja duniani akasulubishwa kwa msalaba na akamwaga damu yake.
When he resurrected on the third day of his burial, he broke the authority of death.
Wakati alifufuka siku ya tatu baada ya kuzikwa, alivunja mamlaka ya mauti na akatuokoa kutoka kwa utawala wa Ibilisi.
He saved us from the authority of the devil. Just as John chapter 1 verse 12 says, but as many as received him, those who accepted the Lord as their Savior, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name.
Ni vile Yohana 1:12 inasema kwamba bali wote waliompokea, wote ambao wameshampokea Bwana kama Mwokozi wa maisha yao, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Since those who accept Jesus Christ as Savior receive the right to become children of God, they are anointed as children of God and set free from the devil.
Kwa wale ambao wameshamkubali Kristo kama Mwokozi wa maisha yao, wanafanyika watoto wa Mungu. Wao wanatiwa mafuta ya kufanyika watoto wa Mungu na wanafunguliwa kutoka kwa adui Ibilisi.
And since they become the children of God, they
Najua wanafanyika watoto wa Mungu, Hawafai kupenda mambo ya giza ambayo yako chini ya utawala wa Ibilisi, adui na shetani, lakini wanafaa kuishi kwa neno la Mungu katika kweli ambayo iko katika mrengo wa nuru.
No longer befriend the darkness that is under the authority of the enemy, devil and Satan, but live by the word of God in the truth that belongs to darkness.